Kile ambacho kinazungumzwa kwa kiasi kikubwa ni hukumu ambayo imetolewa dhidi ya vijana hawa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, vijana ambao wanafahamika kwa jina la Kuluna. Ni vijana ambao wanapatikana katika jiji la Kinshasa na katika miji tofauti barani Afrika, katika miji mikuu barani Afrika. Vijana hao aidha makundi hayo ya vijana ambao ni wahalifu, na uhalifu ambao unaotekelezwa na vijana hao katika mji wa Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni uhalifu ambao umechukua muda mrefu zaidi ya miaka 20. Vijana hao wanaripotiwa kutekeleza uhalifu usio na kifani, kama zinavyoonyesha makala tofauti ambazo zinazungumzia kuhusu magenge aidha makundi ya vijana katika miji mikuu barani Afrika ambayo hutumia hadi silaha na kufikia hadi kuwamalizia maisha wale ambao watakaojaribu kujihami ili wasiweze kuibiwa aidha kunyang'anywa kila walichonacho. Vijana hao utakumbuka Panya Road ukanda wa Afrika Mashariki, wapo pia katika mji mkuu wa Senegal Dakar, wanapatikana pia nchini Ivory Coast mjini Abidjan na miji mingine tofauti. Hawa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, baada ya jeshi la polisi kuchukua jukumu la kuwakamata vijana hao na kuwafikisha mbele ya vyombo vya sheria na kutolewa hukumu ambayo imejadiliwa kwa kiasi kikubwa. Kuna wale ambao wamepongeza, wanaunga mkono adhabu ya kifo kwa vijana hao, na mashirika ya kutetea haki za binadamu nayo yanapinga kile ambacho imetaja kwamba hukumu hiyo imetolewa haraka mno bila kusikiliza upande wa washtakiwa aidha watuhumiwa. Inatajwa kwamba kisheria vijana hawa licha ya kwamba wametekeleza uovu mkubwa, wanahitaji kusikilizwa na sio wote ndio ambao wametekeleza mauaji hayo. Makala maalum ambazo zinazungumzia vijana hawa kuluna ni makala ambazo pindi ambapo utakapopata fursa ya kuweza kuangalia makala hizo, basi utaona kuna vijana ambao ni viongozi wa makundi hayo wakijinasibu kile ambacho huwa wakifanya, huku wakitumia madawa ambayo huwapa nguvu aidha kuwapa ujasiri wa kuweza kutekeleza kile ambacho kinaonekana kuwa ni ukatili, kufikia hadi hatua ya kuwakata watu mikono aidha kuwamalizia maisha moja kwa moja, na watu wengine ambao huwa hawashirikiani nao moja kwa moja, bali hushirikiana nao kwa kuwauzia madawa ambayo wanadai yanawapa nguvu kuweza kutekeleza kile ambacho kinakemewa kwa kiasi kikali katika jamii. Vijana hao wanafikia hadi hatua ya kufahamisha kwamba pindi wanapokamatwa na kufikishwa katika vituo vya polisi, basi kuna watu ambao huwa wakiwaunga mkono na kuweza kuingilia kati, kutoa pesa, rushwa hiyo, hadi kufikia wao kuachwa huru kwa mara nyingine. Sio mara ya kwanza wala mara ya pili jambo hilo kuweza kutokea, kama wanavyojinasibu vijana hao katika mahojiano ambayo huwa wakifanya na wanahabari kutoka katika vyombo tofauti vya habari. Katika matukio ya hivi karibuni, na ndiyo taarifa ambazo zimezungumzwa kwa kiasi kikubwa, ni vijana ambao waliokamatwa na Wizara ya Sheria chini ya usimamizi wa waziri wake imechukua jukumu hilo na kutangaza wazi ya kwamba vijana hawa watahukumiwa adhabu ya kifo, na tayari 300 miongoni mwa wale ambao wamekamatwa, miongoni mwao kuna vijana takriban 127 baada ya kusikilizwa tayari wamehukumiwa adhabu ya kifo, huku wengine waliosalia wamehukumiwa kifungo cha kati ya miaka 15 hadi miaka 20 kutokana na uhalifu waliofanya. Vijana hao baada ya kukamatwa walisafirishwa kutoka katika mji wa Kinshasa muda wa masaa 3 kwa ndege hadi katika gereza maalum ambalo lipo kwa ajili ya vijana watukutu. Kama hapo awali vijana wengine ambao waliokamatwa ambao walikuwa pia ni kuluna walipelekwa katika gereza hilo, aidha kambi hiyo, na kuanza kupewa mafunzo ili warejee katika jamii wakiwa ni watu wenye kujitambua na wasiwe watu ambao ni waharibifu katika jamii, na kusaidia taifa lao katika kupiga hatua ya maendeleo na sio waharibifu kama walivyokuwa wakifanya hapo awali katika mji wa Kinshasa. Kuna video ambazo zimeonekana katika mitandao ya kijamii ambazo zimezua gumzo, ni majeneza ambayo inadaiwa ya kwamba ni ya vijana hao baada ya kutekelezwa adhabu hiyo ya kifo. Miili yao ndio ambayo imewekwa katika majeneza hayo kwa ajili ya kuzikwa. Video hii ambayo inaonyesha majonzi ya kina mama ni video, kama unakumbuka kile ambacho kilitokea mwaka 2000, wakati ambapo kundi moja la kiimani lilidai ya kwamba linapinga uwepo wa jeshi la Umoja wa Mataifa MONUSCO Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika eneo la Goma. Waliandamana kupinga uwepo wa wanajeshi hao, na kile ambacho kilitokea ni kufyatuliwa risasi na kufahamishwa kwamba watu hao waliokuwa wakiandamana walikuwa ni wahalifu na kutaka kuyumbisha usalama katika ukanda huo wa Goma ambao unapatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Na kila wakati huwa kukitokea mauaji na makundi ambayo yanayumbisha usalama katika eneo hilo. Hivyo basi jeshi lilichukua jukumu la kuweza kuwasambaratisha waandamanaji na kusababisha vifo vya waandamanaji wasiopungua 45, na hao waliofariki miili yao ndio hii ambayo iliwekwa katika majeneza haya na kuenda kuhifadhiwa. Mbali kabisa na kile ambacho kimetokea hivi karibuni kuhukumiwa adhabu ya kifo vijana hao wa kuluna. Ila ni katika mitandao ya kijamii watu hupenda kuambatanisha matokeo, aidha kuchukua video na picha kuziweka pamoja na kufahamisha kuwa video hii aidha tukio hili ndio ambalo limejiri wakati huu. Utandawazi aidha mtandao, taarifa ambazo utakazoziona hautakiwi kuzikubali moja kwa moja bila ya kufanya uchunguzi. Hivyo basi unatakiwa kufahamu ya kwamba video hii haiendani na hukumu ya kifo ambayo imetolewa dhidi ya vijana hawa wa kuluna. Vile vile kuna video nyingine ambayo inaonyesha kuna watu ambao wamefungwa kwenye miti huku wakifyatuliwa risasi. Inatajwa kwamba ni adhabu hiyo ambayo ilikuwa ikitekelezwa dhidi ya vijana hao wa kuluna. Jambo ambalo unatakiwa kufahamu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, adhabu ya kifo kwa kufyatuliwa risasi ni adhabu ambayo hutolewa kwa wanajeshi ambao huasi jeshi aidha husaliti jeshi, ndio ambao pindi ambapo wanakuwa wamehukumiwa kifo ndio wao huwa wakifungwa kwenye miti na kuweza kufyatuliwa risasi, na sio raia wa kawaida ambaye atakutwa na hatia. Vijana hawa kuluna ndio tayari wamekwisha hukumiwa adhabu ya kifo, lakini kisheria wana haki ya kukata rufaa kama wanavyofahamisha wataalamu wa masuala ya sheria. Wanafahamisha kwamba mtu yoyote kwa kosa lolote alilofanya ambapo atakuwa amehukumiwa ana haki kisheria ya kuweza kukata rufaa. Hivyo basi vijana hawa kuluna ambao wamehukumiwa adhabu ya kifo na wengine wamehukumiwa kifungo cha zaidi ya miaka 15 wana haki pia ya kukata rufaa, na wasipopewa haki hiyo, basi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kulingana na sheria itakuwa ni taifa ambalo limetumia sheria ambayo ipo kinyume na kile ambacho kimesainiwa katika makubaliano ya kimataifa ambayo yanahusu sheria na kulinda haki za binadamu, aidha haki za wale ambao wamekwenda kinyume na sheria katika jamii. Ni wazi ya kwamba vijana hawa kusafirishwa kuondoka mjini Kinshasa na kupelekwa katika gereza hilo ambalo linatajwa kuwa ni kambi ya mafunzo, adhabu ya kifo haitotekelezwa kwa kuwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haitekelezi adhabu ya kifo isipokuwa kwa wanajeshi ambao watakuwa wamesaliti taifa au kwenda kinyume na sheria ambazo moja kwa moja zitahatarisha usalama wa taifa. Maswali ambayo yamejitokeza katika mitandao ya kijamii, kwa nini Wizara ya Sheria imechukua jukumu la kutangaza wazi ya kwamba tayari watuhumiwa wamehukumiwa adhabu ya kifo na wanapelekwa huko kwa ajili ya kutekeleza adhabu hiyo. Kile ambacho kinatajwa pia katika mitandao ya kijamii na wataalamu wa sheria wanafahamisha kwamba kitendo hicho ni kwa ajili ya kuwafanya wale ambao watakaokuwa na nia ya kutaka kuendelea na uovu huo kupatwa na hofu, kwa kuwa watakuwa na imani ya kwamba pindi ambapo watakapokamatwa basi kile ambacho kitakachofuata ni wao kuweza kuhukumiwa adhabu ya kifo, na vile vile kuweza kuridhisha jamii ya kwamba wahalifu ambao wanapatikana katika jamii tayari wamechukuliwa hatua za kisheria na kuacha wao wakiishi salama katika jamii. Ni jamii, sanaa, utamaduni, unasemaje kuhusu hukumu hii ya kifo ambayo imetolewa dhidi ya vijana hawa kuluna na kile ambacho kinatajwa kwamba hawatahukumiwa kifo, bali vijana hao kupelekwa katika gereza hilo ni kwa ajili ya kupewa mafunzo? Tuachie mtazamo wako.